Za kijinsia zinaonyesha kuwa kina mama na wasichana wa umri mdogo ndio wanaoathirika pakubwa na hali hii kuleta unyanyapaa dhidi yao. Wakizungumza na waandishi wa habari katika eneo bunge la Kamukunji katika siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia, wanachama wa shirika la Youth Alive Kenya wakishirikiana na Action Aid International wamehimiza serikali na viongozi wa kidini kushirikiana ili kuhamasisha jamii kuhusiana na donda sugu la dhulma za kijinsia.
I urge you to call your sister, call your aunties, call your girlfriends, call your neighbors to support in ending what? GBV and femicide in Kenya.
In most informal settlements, survivors of both disaster and GBV face under-addressed trauma, which is influenced by the lack of access to mental health services in their areas. Many GBV survivors in informal settlement face systemic challenges, including stigmatization and weak legal protection. Impunity for perpetrators remains rampant, as seen in the release of offenders on bond. This further erodes trust in the justice system. However, we understand that even there are laws that influence such incidences. Women with disabilities, single mothers, adolescent girls are at even greater risk, facing compounded vulnerabilities during disasters.
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na jinsia, huku wakizidi kutetea sauti ya mwanamke katika jamii za Kiafrika, viongozi wamehimiza serikali kubuni mswada maalum wa kusaidia kukabili dhulma za kijinsia. Akizungumza kwenye siku ya pili ya kongamano la wanawake wa Afrika maarufu African Women Audacity Conference hapa jijini Nairobi, Daktari Luisa Akaiso, mwanzilishi wa Women Who Win Africa, aliwahimiza wanawake kutumia teknolojia na mitandao ya kijamii ili kupaza sauti zao kuhusiana na dhulma za kijinsia.
African Women Audacity Conference, I beg your pardon, is about. It is not turning the women to rebels. No, it is rather making the woman a good supporter of the men who are already leaders. It is giving equity to the woman, bringing the woman to the fore to come and display her abilities, because I always say leadership is not gender driven. It is what is inside of you.
We need to start encouraging them from when they are very young. And these are some of the things that we are sharing. We want to look at the strategies that different countries have used to deal with the imbalance of gender in the leadership sector, in the executive sector, in politics, and even in the social sector.
The GBV, especially because of the 16 days awareness of Say No to GBV. And we came up with several interventions that the women to use their social media, use tech to get the message out there, become active advocates in their local communities.
Na kando na